Uzalendo wa Mama Janet Magufuli kutokana na marehemu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, alikuwa hakubaliani na maswala ya hovyo kama Baba Askofu alivyokuwa anahubiri leo. Tumuombee hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli mahala alipo, Mwenyezi Mungu amrehemu, alale mahala pema peponi. Lakini mimi mpaka kuwakilisha Mama Janet hapa, Dr. Magufuli amenilea nikiwa naishi Oysterbay, Dar es Salaam kwa Charles Kitwanga. Kama mnavyofahamu, ukimwona Magufuli umemwona Charles Kitwanga. Kwa hiyo mimi amenilea na alinipa maono fulani, kwa sababu si kwa akili yangu ya kawaida. Nimezaliwa Ngudama, nimekulia Ngudama, nimeishi Marekani, nimeishi Roma, Italy, sehemu takatifu kabisa kwa Papa, lakini nimeishi Ujerumani kwa historia ya ukoloni. Mafadha nadhani nimesoma history, mnajua Berlin Conference. Kwa hiyo mimi nimefika mpaka Berlin Conference, nina exposure ya kutosha. MALAGASHIMBA we! Jamani, nadhani nisiongee mengi sana, lakini nimshukuru sana Baba Askofu. Mimi ni role model wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo Mama Janet amenilea nikiwa mdogo. Ukitaka kuthibitisha eti MALAGASHIMBA amelelewa na Janet Magufuli, mpigie Kitwanga. Kitwanga we! Lakini kuna role model wangu anaitwa Christian Paul Makonda. Nadhani mnamfahamu. Mnaona kazi anazozifanya, ana hofu ya Mungu, ni mwadilifu, ni mchapakazi. Ndio watu walio hapo kwamba mimi sitamsema vibaya Magufuli. Mmoja wapo ni MALAGASHIMBA, natamka hapa mbele ya waandishi wa habari. Mimi na Magufuli ni product ya Magufuli, kama alivyo Makonda ni product ya nani? Magufuli. Ya Magufuli. Ndio maana tunafanya kazi sana. Nimekuja hapa Ngudama kijijini kwaga nalima, kuna siku moja navaa suti, navaa kaunda suti, lakini wakati mwingine unaweza kaniona nimevaa yebo yebo au ndala au napekua. Siku moja baba Paroko alikuwa na mwenyekiti wa kamati, akaniona anasema, MALAGASHIMBA, mbona umechoka sana? Nikiwa nasimamia watu wanafanya kazi, naona kama hawafanyi inavyotakiwa. Inabidi mimi nishike jembe, nishike fyekeo, nifanye mwenyewe ndio niamini kazi inafanya nini? Inafanyika. Ndio maana kama mnamuona Dr. John Joseph Pombe Magufuli kila wakati anaenda huko, anaenda huko, anaenda huko, kama anavyofanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kupitia hayo, Mheshimiwa Paul Makonda nimewasiliana naye, amesema yeye hataki kuahidi. Nadhani mnajua mziki wa Makonda. Yeye nitamleta mimi mwenyewe hapa, kwa sababu Makonda wote tumelelewa na Magufuli. Kwa hiyo ni kama mtu na mdogo wake, ni kama alivyo Mnyeti, mbunge wa jimbo la Misungwi. Wote tumesomeshwa na Kitwanga, mimi na Mnyeti tumesaidiwa na Kitwanga. Mengine tumwachie nani? Mwenyezi Mungu. Kitwanga we! Nimemaliza sasa. Mwaka kesho tuchague CCM, chagua Mama Samia Suluhu Hassan, chagua CCM. Awe mbunge, awe ni waziri, sorry, awe ni diwani, Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana. MALAGASHIMBA wewe, naomba vigelegele na makofi. Utatu Mtakatifu. Haya, mmetosha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni rafiki yangu na nilisoma naye na ni mzungu, alafu ni mtalii. Ameniambia MALAGASHIMBA itakapofikia hatua ya kupaka rangi tutatoa ndoo 10 za rangi. Kwa hiyo huo ni mchango wa MALAGASHIMBA. Naomba makofi na vigelegele. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, asante sana.